Si ubingwa na wala si ustaarabu kusema na kupinga kila kitu, hata ambacho havistahili kupingwa. Mheshimiwa Spika, mimi namuelewa sana Rais Samia anapoleta hatua hizi za kikodi. Namuelewa sana. Na mwenzangu asipokuwa anaelewa haya, si mbaya pia ukimuona mbunge mwenzako kibunge tu ukamuuliza hili lina maana gani, kuliko aibu ya kusema jambo ambalo unapinga jambo ambalo lina maana kubwa sana kwa mazingira ya sasa. Lakini Mpina anaona jambo hilo halina maana, anasema tuendelee kufunga biashara kwa sababu yeye kwa hulka yake anafurahia watu wakiumia. Tunakumbuka jinsi alivyokuwa anafanya sherehe kwa kuchoma nyavu bila kudhibiti nyavu zile kuingia. Tunatambua jinsi alivyokuwa anafurahia kwenda kufunga viwanda. Anafika tu anakuta mchirizi hivi, anasema hiki nimeshafunga mpaka mwezi ujao. Kwa nchi ambayo ina tatizo kubwa la ajira ambalo tunataka sekta binafsi ikue ili tupate kodi, huo sio utaratibu ambao mtu yeyote mwenye hekima anatakiwa kuupigia debe. Angalieni nchi ambazo zimeendelea zilizokuza sekta binafsi zinaishi vipi.
Hauwezi ukawa na contradiction kila mahala. Mimi nilikuwa nalalamikia hatua kutochukuliwa kwa watu ambao wameonekana na ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na ripoti ya CAG. Mambo ambayo na yeye kwenye hotuba yake amekuja kupiga tu ngonjera tu bila kuchukua hatua. Watu wamekula fedha za umma. Leo hii unakuja kuingiza kodi, unawaambia wananchi napeleka fedha kwenye miradi ya kimkakati, wakati kuna matrilioni ya fedha ambayo hujayakusanya, zaidi ya trilioni 15 hajakusanya. Leo unakuja kuwahadaa hapa wabunge, unawaambia kwamba wapitishe kodi ili ziende kwenye miradi ya maendeleo bilioni 381, huku hujakusanya trilioni 15, kwa sababu tu haieleweki, kwa sababu hata sababu zenyewe za kwa nini hakusanyi haongei. Lakini kwa nini usiende kwenye mstari? Nilihojiwa hiki, majibu ni haya. Mpina aliuliza kwa nini nilienda kukopa fedha nje ya nchi bila kibali cha bunge, majibu yake ni haya. Mpina aliuliza kwa nini ulienda kukopa fedha za matumizi ya kawaida, unaenda kukopa fedha kwa ajili ya semina na washa, jambo ambalo tulishalizuia hapa nchini na liko kinyume cha sheria, si utoe majibu yake. Mpina aliuliza mambo ya transfer pricing, mimi ndio nimeyafadhili, jibu lake ni hili hapa. Mpina aliuliza sisi tumekula trilioni 30 tunadaiwa katika fedha za umma, majibu yake ni haya. Mkishakuwa na waziri wa namna hiyo, mko kwenye matatizo makubwa. Waziri wa fedha ni sayansi, fedha ni sayansi.
Sawa, tumeona bajeti namna ambavyo unaonesha ni kwamba kuna baadhi ya kasoro ambazo zipo kwenye bajeti, lakini kwenye kupiga kura umepiga kura ndio. Hii inamaanisha nini labda?
Kwanza moja, hii inamaanisha nini? Moja, kwanza hii bajeti sio bajeti ya waziri wa fedha, pamoja na majibu yake yanayokinzana mengi, lakini mawaziri wenzake kwenye sekta wametoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Lakini bajeti hii inabeba wizara yote, serikali yote, maeneo yote. Fedha za kununua dawa zimo humu, fedha za kulipa madaktari wetu zimo humu, fedha za kulipa walimu wetu ziko humu. Kwa hiyo napopiga kura ya ndio, pamoja na kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji ufafanuzi, bado sisi kama wabunge tunayo nafasi ya kuisimamia serikali. Sasa hivi bajeti ndio tunaianza. Maeneo yote ambayo mengine yanaweza kuwa yatatatuliwa kupitia finance bill ambayo ndio tunayojadili sasa hivi, lakini mengine yataendelea kutatuliwa kwa maswali, kwa hoja bungeni na kutatuliwa, kwa sababu sio mwisho leo. Hata kama leo hii kuna jambo linaweza likapita ambalo mimi sikubaliani nalo, bado ipo nafasi ya kuendelea kuliuliza, ya kuendelea kuishauri serikali kwamba eneo ambalo linahitaji kufanywa marekebisho ili 1 2 3 lifanywe marekebisho. Na kwa sababu yeye sio waziri wa fedha, sio serikali, tutaendelea kumshauri rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo ambayo tunaona sisi fika kwamba pamoja aidha hata na ushauri anayopewa na waziri wa fedha au katae, na badala atusikilize katika maeneo ambayo anaweza yakafanywa marekebisho na yakaleta tija kwenye taifa. Hii nchi ni ya wananchi, haiwezi kubinafsishwa kwa hoja za mtu mmoja. Hauwezi ukawa na waziri ambaye akiulizwa hoja na wabunge anakuja kuwafokea wabunge ndani ya bunge badala ya kujibu hoja ndani ya mstari ulioulizwa. Wazalishaji wa simenti na saruji na nondo wanapotutangazia bei zao, kweli zile ndio bei halali? Nani aliyeenda kujiridhisha? Serikali tumekuwa tukiiambia mara kwa mara kwamba kuna swala la kufanya due diligence ya kujiridhisha pasipo mashaka kwamba hiki unacholetewa ndio chenyewe. Lakini ukishaona kwamba kama kuna namna nyingine yote ile ya kufanya, unatengeneza mfumo ambao unaweza ukazipata wewe bidhaa hizi kwa bei ambayo ni ndogo. Lakini lingine la pili, tulikuwa tunazungumzia uuzaji holela wa mazao.
Hili waziri wa kilimo naye tulikuwa tunamshauri hivi, ukimshauri anageuka anasema, oh, najua sisi serikali hatuna mahindi, mahindi ni ya wakulima. Lakini sisi tunamwambia hapana, kuna swala la kuhakikisha kwamba unaufanya ulinzi wa chakula kilichomo kwenye nchi yako kwa kuhakikisha kwamba biashara ya mazao inafanyika kwa uratibu. Sio mtu anatoka Uganda, anatoka Kenya, anatoka Kongo, anaenda kwenda kwenye mashamba kununua mazao moja kwa moja. Waziri huyo tulimshauri mara kibao, kila mkimshauri anaingia bungeni anatupinga. Matokeo yake wamekuja kusababisha mfumuko mkubwa wa bei. Na principles zinajulikana za sera za fedha kwamba ni lazima kuwepo na usimamizi makini. Kama ni wafanyabiashara wananunua mazao kwenda kuuza nje ya nchi, wanunue kwa utaratibu unaokubalika, sisi tupate zile dola tunazostahili kama taifa, na wao walipie kodi zinazotakiwa kama taifa, halafu waende wakauze mazao. Lakini sio ile ya kuruhusu tu watu holela wanakuja ndani ya nchi wananunua mazao kinyemela, wanaenda mpaka kwa wakulima, wanaenda mpaka kijijini, watu wa kutoka nje ya nchi. Huwezi ukapata utulivu wa chakula, na kama hakuna utulivu wa chakula huwezi ukapata bei nzuri za mazao, na kama huna bei nzuri za mazao ya chakula, na kama huna chakula cha kutosha kwenye taifa, lazima utaingia kwenye mfumuko wa bei mkubwa. Hata ungefanya namna gani, huwezi kucompensate lile tatizo la mfumuko wa bei ambalo utakuwa umelitengeneza. Sasa ndio maana nasema mimi kwamba mawaziri wawe wasikivu. Umenikumbusha huyu waziri wa kilimo. Sasa hivi yale tuliyokuwa tunamwambia sisi ndio yeye anayarudia leo, anayageuza kwamba sasa ni maneno yake. Sisi tulimshauri kwamba swala la kuuza mazao nje ya nchi sio tatizo, lakini kuuza mazao ya nchi, watu wanatoka kule, wanatoka nje ya nchi wanakuja kununua mazao hapa na kwenda kuyauza bila kufuata utaratibu ulioweka, utatuingiza kwenye matatizo makubwa. Kweli tumeenda kuingia kwenye mfumuko mkubwa wa bei. Lakini waziri wa fedha huyu huyu ambaye ndiyo msimamizi wa sera za fedha na bajeti hakuweza kutoa mchango unaostahili ili kuwezesha hayo yafanyike. Kwa nini kinachotakiwa kifanyike ili wananchi wetu tuwatoe kwenye ugumu wa maisha? Mawaziri wetu wanaohusika katika maeneo mbalimbali, waziri wa fedha, waziri wa kilimo, waziri wa nishati, waziri wa viwanda na biashara na mawaziri wengine, wahakikishe kabisa kwamba hatua zinachukuliwa za kuhakikisha kwamba hakuna upandishaji holela wa mazao wa bei, hakuna upandishaji holela wa bei ya bei mbalimbali za bidhaa pamoja na bidhaa za chakula. Ya pili, uwepo usimamizi mzuri wa biashara ya mazao ya mahindi, mchele, ufuta na mazao mengine. Uwepo usimamizi mzuri wa kuhakikisha kwamba biashara inayofanyika hapa nchini inafanyika katika namna ambayo haitaleta matatizo katika nchi, haitaleta upungufu wa chakula, lakini pia haitatuzalishia mfumuko wa bei mkubwa. Lakini lingine, tuhakikishe kwamba tunakuwa na umeme, katakata ya umeme iliyokuwa inayoendelea sasa na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa ambao unatengeneza uhaba wa bidhaa ndani ya nchi. Hatuwezi kutatua tatizo la mfumuko wa bei kwa sababu uhaba wa bidhaa lazima utasababisha mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni lazima waziri huyu wa nishati, badala ya kuendelea na hayo maneno yake, maelezo yake ambayo kwanza yanakinzana kila siku, mara umeme tuna mgao wa umeme kwa sababu kuna ukame, mvua zikinyesha anabadilisha tena, tuna uhaba wa umeme kwa sababu ya matengenezo. Haya matengenezo yakitulia anageuka tena, tuna uhaba wa umeme kwa sababu ya service hatufanyi. Sasa hizo ngonjera za namna hizo waache, na badala yake tuhakikishe kwamba umeme unapatikana kwa wa kutosha muda wote. Tukifanya hivyo, lakini pia sera za kodi kama hii ambayo unaipinga sasa hivi, mtu unaenda kutoza ushuru kuongeza simenti, Unaenda kuongeza ushuru kwenye simenti, vifaa vya ujenzi ambavyo leo hii wananchi wanateseka, gharama za ujenzi zimekuwa kubwa. Mfuko mmoja wa simenti unaununua 22,000 23,000 huko kwetu, na sehemu zingine nasikia mpaka 24. Lakini unaenda kuongeza kodi kwenye mafuta ambayo unajua hayo mafuta yakishaongeza gharama za usafiri, yanaongeza gharama ya usafirishaji, alafu unaenda kuweka kodi hapo hapo. Sasa ukishafanya vitu vya namna hiyo hauwezi kusaidia taifa. Niendelee kusema, waziri wa fedha, ni muhimu sana kutafsiri vizuri na kusikiliza kwa makini kile unachoelezwa. Mimi ninachoanza kujifunza kwamba na ninachoanza kukiona kwamba usikivu wake ni mdogo.
Na kushindwa kuwa msikivu kunamfanya asiwe waziri bora. Na hata uwezo ukawa waziri makini wa serikali, unasimama unazungumzia kwamba alichoma nyavu. Kwani sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 si ndio inayozungumzia kwamba nyavu zikiwa kwenye nyavu haramu zilizochomwa ni nyavu haramu zisizoruhusiwa. Waziri wa serikali ukizikuta nyavu haramu ufanye nini? Sasa leo waziri wa fedha mwenye kiapo aliyeapishwa kwa mujibu wa katiba, aliyeapishwa kwa mujibu wa sheria za nchi, anasimama kuidinai sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpina alichoma nyavu yeye au nyavu zilichomwa na sheria? Nyavu haramu haziruhusiwi kwa matumizi yoyote yale. Waziri wa serikali uliyekula kiapo ukazifanyie nini? Umezikuta sheria inasema uzichome, wewe unaziacha ziende zikatumike, zikavue hizo rasilimali za Watanzania, zikavuliwa kwa njia haramu. Wewe kwako ni sawasawa, eti huko ni kuwasaidia wafanyabiashara? Yaani leo tuende tukafanye hujuma ya kuzimaliza rasilimali za taifa, eti tunawasaidia wafanyabiashara? Kwa hiyo saa nyingine mpaka unajiuliza, huyu ni waziri wa serikali, halafu unasimama kabisa kwenye platform. Watendaji waliochoma nyavu hizi walizingatia sheria za nchi. Sheria zinamtaka nini mtendaji wa serikali? Nyavu inatakiwa kuchomwa, aipeleke wapi? Na zilizochomwa ni nyavu haramu. Hakuna mahala popote ambako watendaji wa serikali walichoma nyavu halali. Na kama kuna mtendaji wa aina hiyo, aidha alishtakiwa au alichukuliwa hatua. Sasa unasimama tu unazungumza tu, nyavu, huyu alichoma nyavu. Sasa nyavu zilichomwa, na hata leo hii nyavu zinaendelea kuchomwa. Lazima zichomwe, zitapelekwa wapi? Hapa tulikuwa tunaletewa mpaka samaki za kutoka China huko, matani kwa matani haramu, yana sumu. Yote nayo tusiyateketeze, tuyapeleke wananchi wakale. Samaki zimeletwa, zimefugwa kwenye maji ya kemikali ambazo watu wetu wakila wataugua kansa, watu wetu watakufa. Waziri uliyekula kiapo uruhusu mambo hayo yafanyike, eti kwa sababu unalinda biashara? Unalinda biashara au unalinda biashara au unalinda maslahi yako? Kweli kabisa, waziri uliyeapishwa kulinda afya za Watanzania, unaweza ukasimama kwenye podium, unaweza ukasimama kwenye podium chini ya kiapo na chini kabisa ya ngao ya nani ya bunge, unazungumza kudinai sheria za nchi. Mpina alichoma nyavu, ulitegemea nizifanye nini? Nizipeleke nyumbani kwangu? Kama mimi ningechoma nyavu za wafanyabiashara tu, nafika tu nachoma nyavu za watu, au watumishi wa serikali hao, anafika tu kwenye duka la mtu anachoma nyavu za mtu ambayo mtu amenunua nyavu halali. Leo hii si wangekuwa jela wamefungwa. Una nguvu gani? Hakuna mwenye nguvu mbele ya sheria. Uwe waziri, uwe waziri nani, hauwezi ukafika tu unaenda kudinai sheria za nchi, unaenda kuwavamia watu tu na wafanyia unavyotaka. Watu wote walisimama kwa ajili ya sheria, na kama yeye anajidanganya eti kwa kufanya hivyo ndio unalisaidia taifa, ukweli tutarudi wote hapa kulia. Wafanyabiashara wote watarudi kulia. Leo hii unaenda kufuta mpaka faini ya mtu akileta bidhaa feki, bidhaa bandia, asiadhibiwe, asipigwe faini, asizuiwe. Unaenda kusimamisha mpaka mamlaka ya TBS kwamba ukaguzi mliokuwa mnaufanya sasa hamna, watu wote waingize tu. Leo hii tunalalamika kila kona. Waziri huyu hajawahi kusimama na kusema, wala hajawahi kutuma kwenda kuweka usimamizi katika maeneo hayo. Kwani wananchi ni siku moja wamelalamika juu ya ujio wa mchele wa plastiki? Sio wamelalamika hadharani. Watu wamelalamika vifaa vya umeme kuletwa vifaa visivyo na ubora. Kwani leo ni mara ya kwanza? Waziri ametathmini hili jambo na kuliona. Waziri anajua uwezo wa TBS ina vifaa vya kupima hivi vitu. Kama tulikuwa tumeweka kwa service provider kutufanyia hii kazi, uamuzi wetu huu wa ghafla tumejiridhisha ndani ya nchi kwamba tunaweza tukazuia hilo. Sasa nchi ukiipeleka kwenye uzalishaji wa bidhaa bandia wa namna hiyo, unategemea nini? Ukweli ni kwamba huwezi kukusanya kodi. Ukweli ni kwamba huwezi kuwa umewalinda wafanyabiashara, kwa sababu biashara watu watakata biashara. Wewe uliyenunua bidhaa halali huwezi kushindana bei na mwenzako mwenye bidhaa bandia. Kwa hiyo saa nyingine unashangaa Unaposema kwamba Mpina anaipinga serikali, anaipinga kwa ajili ya nini? Serikali haiamui mambo yenyewe. Serikali inaleta hoja zake bungeni, iwaletee wawakilishi wa wananchi ili wazione hizo hoja na wao watoe ushauri. Kwa hiyo serikali inapoleta bungeni haileti kwamba lazima ililoleta likapite. Inaleta ikakosolewe. Kwanza ikashauriwe, ikosolewe pale panapostahili kukosolewa na ifanye masahihisho pale inapopaswa kufanya masahihisho. Na mwisho wa siku maazimio yanakuja kutoka. Sasa ukisema Mpina kwamba Mpina anaipinga serikali kwenye eneo gani? Mpina anachokifanya ni kukosoa, ni kushauri, kukosoa mahala ambako panapotakiwa parekebishwe. Nimekupa mfano mmoja tu. Waziri hapa wa kilimo tulimlalamikia sana alipotaka tu kuanzisha mfumo wa mbolea, akasema amejiandaa, amejiandaa. Umeenda kukiona kilichotokea. Milioni 3 waliojiandikisha kupata mbolea, walioenda kupata mbolea 800,000. Mpaka leo hii majibu ya watu milioni 2,200,000 hayajatolewa. Tukamwambia umejipangaje? Kwa sababu kule mbele nyuma tumepigwa sana. Tumepigwa sana. Umejipangaje kusimamia hili swala la mbolea? Akasema nimejipanga. Mwisho wa siku tumempa bajeti ya bilioni 150. Mpaka sasa hivi ametumia bilioni 218. Zaidi ya bilioni 68 kinyume na kibali alichopewa na bunge. Sasa ukiulizwa lile unasema kwamba huyu mtu anaipinga serikali. Tumehoji swala la kukatika kwa umeme. Umeme ulikuwa ukatiki miaka 5. Wananchi wanafanya biashara vizuri. Mabadiliko ya mawaziri tu ameingia Januari Makamba, umeme unakatika kila leo. Tunamhoji wewe waziri, sababu zile sababu za ukame zipo, zilikuwepo, sababu za matengenezo zilikuwepo, sababu zozote zile unazozungumza wewe zilikuwepo. Kwa nini umeme unakata kwenye huu muda wako wa uwaziri? Na unasema kwamba Mpina anakupinga. Kwani wananchi kula walalamiki katakata ya umeme? Maneno haya yameletwa na Mpina hapa bungeni. Wananchi wanaolalamika katakata ya umeme ni mimi nimeleta hapa bungeni, au mimi kama mwakilishi wa wananchi nimeweka kuyawakilisha bungeni? Lakini tumezungumzia swala la kukataa kwamba hatuwezi kuwa na wafanyabiashara, grupu la wafanyabiashara lipi kodi, wengine wanalipa kodi, tukapingwa. Leo serikali inakosa chanzo cha mapato, inaenda kulazimisha kuongeza kodi kwenye mafuta, inaenda kulazimisha kuweka kodi kwenye saruji, kwa sababu waziri wa fedha anayependekeza kwenda kuongeza kodi kwenye mafuta, waziri wa fedha anayependekeza kwenda kuongeza kodi ya kwenda kuongeza ushuru kwenye saruji ni waziri aliyeshindwa kazi. That is, ndio ninachoweza kusema tu, ni waziri aliyeshindwa kazi. Huwezi ukatoa mapendekezo ya namna hiyo. Na mimi kama ningekuwa ni mtu ambaye napinga tu, nisingekuwa natumia muda wangu mwingi namna hiyo. Mimi nasoma taarifa za serikali, nafanya research, nasoma taarifa ya CAG, nafanya comparison na nchi zingine zinafanya nini, nafanya comparison hata miaka 5 tuliwahi kufanya nini kama nchi, nafanya hata analysis ya zile hata takwimu zilizoletwa na serikali, nasoma taarifa za Benki Kuu inasema nini, nasoma sera za fedha zinasema nini, nasoma sheria za nchi zinasema nini, nachangia bungeni, naandika na kwa kuandika. Maandiko yote yale tafsiri yake ni kwamba yaende kuwawezesha wale waliopewa dhamana ya kuweza kuona mahala gani wanaweza kurekebisha, mahala gani warekebishe ili tuijenge nchi yetu. Ningekuwa mkosoaji si ningekuwa nasema tu, lakini michango yangu yote ukikuta na jambo fulani nasema kwamba hili lirekebishwe, utakuta pia nimependekeza lirekebishwaje, njia gani itumike. Mbona wamlalamikii CAG? CAG sikibainisha pale tarehe fulani waziri wa fedha ulitoa barua fulani ya kuruhusu watu fulani waingie kwenye manunuzi ya single source kinyume cha sheria, ukasababisha serikali hasara ya trilioni 1.7. Mbona yeye hawamlalamikii? Kwa hiyo ninachoweza kusema, narudia kusema kwamba ukikuta kama ni waziri analalamika juu ya Mpina kuhoji maswali bungeni, ni udhaifu na pengine uwezo mdogo wa kujibu maswali inayoyauliza. Lakini kama wewe kabisa ni mkweli, hakuna hata siku moja nimelalamika hapa juzi hapa kuhusu kwenye kipindi kile cha waziri wa maliasili na utalii, nilihoji swala la wananchi wetu kuuawa na tembo, halafu bajeti ya serikali haijaleta suluhisho.
Mashamba yao yameliwa, mazao yao yameliwa. Bajeti ya serikali iko kimya kwenye hilo. Ukihojiwa na hilo nalo unasema kwamba Mpina huyu anaisakama serikali. Sasa niseme nini? Wananchi hawauawi? Niseme kwamba wananchi hawadai? Nani? MSD sasa hivi ina tatizo kubwa la mtaji. Na tunaambiwa kila leo wabunge kwamba sisi tunashindwa kununua madawa kwa wakati kwa sababu hatuna mtaji, mpaka hela zitume kutoka huko Meatu, mpaka hela zitume kutoka huko Rufiji ndio tuagize dawa. Lakini tunahitaji sisi tuagize dawa, watu tuwauzie dawa sisi tukiwa na dawa tayari. Sasa nikihoji na hilo, Mpina anaisakama serikali, Mpina hapendi mazuri ya serikali. Lakini si mambo hayo hayo. Waziri wa nani hapa wa nishati, ilikuwa kila siku tukimuuliza swala la bwawa la Mwalimu Nyerere anatupa majibu yanayokinzana, lakini tulimsimamia mpaka leo hii analeta majibu ya ukweli na mradi unaendelea vizuri. Mpina ni mbaya? Mpina ni mbaya tu. Watu wanakuja hapa, fedha hazijakusanywa, mahakama imesema tulipwe. Nikasema swala la pre-bargain tunadai bilioni 170 hatujalipwa. Wala sijasema mimi, CAG amesema fedha hazijalipwa. APTL tunamdai bilioni 342 hajalipa. Na maelezo ya waziri, hakuna maelezo yoyote fedha hizo zinalipwa lini. Tukikuuliza unasema kwamba Mpina anaisakama serikali. Mpina anakusakama wewe binafsi. Mpina hakupendi au Mpina hataki nafasi yako. Hapa hatujaja kwa ajili ya, kwani mawaziri wangapi walipita nchi hii? Si mawaziri wengi tu. Waziri mbunge uliopewa dhamana na wananchi na taifa hili kuja hapa bungeni kusimamia serikali, lazima uisimamie bila unafiki. Lazima tuwe wa kweli wa kusema ukweli pale tunapotakiwa kusema ukweli. Lazima tukosoe kwa ukweli mahala ambako tunapotakiwa kukosoa. Na waziri yule anayekosolewa au serikali inapokosolewa katika eneo lolote lile, irekebishe, irekebishe. Katika kufanya hivyo, na ndio maana wanaleta hoja zao humu ili zipate marekebisho kutoka kwa wabunge. Kwa hiyo mimi nasema mbunge afanye kazi yake ya ubunge, waziri afanye kazi yake ya ubunge, wakuu wa mikoa wafanye kazi yao ya ukuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wafanye kazi yao ya ukuu wa wilaya. Tutalijenga taifa letu, na watumishi wengine wote wa umma wafanye majukumu yao kulingana na utaratibu ulivyo. Mimi ningekuwa naonea tu kwamba nasimama tu naonea. Mle bungeni mle si ni sheria tupu mle, zipo kanuni za bunge. Kama kuna jambo unalizungumza liko kinyume cha sheria, huwezi kuruhusiwa kuzungumza. Kama unazungumza jambo la kupotosha, huwezi kuruhusiwa kuzungumza. Na kama napotosha, si nimesema ndani ya bunge, si njoo sasa na maelezo kwamba Mpina alisema hiki, alipotosha hapa na hapa na hapa. Mbona hata hayo maelezo ya upotoshaji wangu hayajawahi kutolewa mahala popote?